So ladies and gentlemen, today afternoon I received a very bad news.
Ya Doha hapa hivi sasa.
Nimepokea habari ambayo sio nzuri kutoka Doha, that is 974 Qatar, ambayo imefanywa na Wakenya wanaume. Almost history ina include three boys, wanaume watatu ambao walikuwa wanafanya kazi hapa hapa Qatar ya security, na kwa sababu ya ulevi nitasema ile kitu wenyewe wanaita mungei, ile the certain drink ambao wanakunywa wenyewe ambao ni kama kilevi ambacho kinapatikana kwa pesa ambayo ni rahisi sana kuliko ile pombe yenyewe wanaiona kama expensive, na vile vile bado pia haileweshi kama vile ambavyo wanataka hao walewe wajisikia kwa vizuri. So ino pombe ina madhara, but before we go there, kuna huyu content creator ambaye anajiita Sauti ya Doha ama Sauti ya Qatar. Nataka tumsikilize, japo ameongea kwa kirefu, but tumsikilize kwa kifupi the main point, then tukuje tena hapa.
It's a very sad day for us Kenyans. Nasikia kuna Mkenya wetu mwenye ako ICU anafightia life yake and I hope mnaweza take a moment muombe, although nasikia yeye ndo amejiweka kwa hii situation yote juu hii story ya kupigaga mongei sijui kwa accommodation. Nasikia rende yao ilikuwa ni rende ya mtu tatu. Huo chali mwenye ako ICU anaitwa Liki na machali wengine wawili, mmoja Peter na mwingine Jose. Sasa before history yote ya utalii kuwekwa ICU ilikuwa hivi. Hao machali wamekuwa wakipiga hizo mamung'i wakiwa hivyo watatu. So kuna utalii mwenye anaitwa Jose. Jose alikuwa ni security. So Jose alikuwa anapigaga mamung'i zake ana bleki, anapiga mong'i ana bleki. Alafu sasa alikuwa na blanda ya akipiga mong'ei juu sasa kuna zile magari za accommodation kuna zile magari za duty zenye zuaga zinapakiwa kwa accommodation. Anaenda anaibaki, anachukua hizo magari anaenda kupiga nazo raundi huko Doha. So kuna siku ampiga mong'ei, amechukua gari ameenda amepiga maraundi zake huko Doha, akafanya accident bigi. Yani accident ilikuwa ni worst, ikakuwa ni story imeinvolve mpaka makarau na nini, lakini sasa kampuni iliingililia hiyo story yote juu hata ni msi alikuwa hajakaa huko Qatar, so iliingililia hiyo story yote waka solve hizo story na ukapata sasa kampuni imelipishwa, lakini kampuni at least yeye mwenyewe alibeg, so kampuni ikamsikiza na ikakuwa amerudishwa job, lakini sasa aliambiwa hawezi rudishwa kama security, atawekwa kama cleaner wa accommodation. So kwa cleaner sasa hapo ndo alianza kwa kupiga hizo mongei sasa vizuri, kwa sababu sasa unajua sasa amewekwa kaa cleaner, lakini ukapata sasa anaipiga chini ya maji juu ashakuwa na blunder, na ilikuwa ni accident kubwa ilifanya mpaka akatagwa kwa mshahara, kwa sababu kampuni sasa ilimsimamia kila kitu, so ukapata na katagwa tu kwa mshahara yake, lakini ukapata anapiga hizo mamongei but chini ya maji, so ukapata kuna someway amereform, lakini low key. Sasa besi yake Aliki kwa hiyo rende yao ya mtu tatu juu sasa walikuwa mtu tatu, Jose, Aliki na Peter, lakini sasa Peter story yake sijasikia sana. Sasa ilikuwa ni huyo Jose mwenye alikosa accident akawekwa kama cleaner kwa accommodation, alafu sasa kuna Aliki. Aliki amekuwaga akipigaga mabundu zake huko hivyo hizo mamongei sijui nini, ana bleki unapata watu wamemzoea, yani ile design ya yeye anakuwaga tu ni msu wa kubleki. Sasa kuna swali bleki juzi, hata si kitambo.
So nitaachilia ino video mwisho uweze kuisikiza mpaka mwisho pia vile vile, lakini acha niseme hivi ya kwamba kuna watu wawili ambao wanafaa kusafiri kuja zao Uarabuni kufanya kazi.
Alibleki akapelekwa OC. OC si wakakaa wakaona, ah, huyu msee hata kuwa na manoma mob, walichukua fingerprints, hajakuwa na manoma, hii ni mwanaume ya kwanza kupiga mongei na nini, ameletwa OC.
Yaani kuna watu kategori mbili mimi nitasema ambao ndio peke yake huwa na sana sana wanasafirishwa kuja zao Uarabuni. Na niseme pia vile vile kwamba ukiona mtu amesafiri Uarabuni haimaanishi ya kwamba amepigika na maisha nyumbani kule alikotoka ndio maana akaamua kusafiri kwenda Uarabuni.
So ukapata amechukuliwa na amerudi accommodation. Hata siku yani nikaa alitoka nikaa alirudi on Friday,
Kuna watu wawili ambao mtu wa kwanza nitakwambia ni kwamba kunaye ambaye amepigika na maisha na kunaye ambaye anataka kuja tafuta maisha hapa vizuri.
akaingia kwa hizo story tu za kawaida, hata alikuwa weak bado. So alikia akaingia kwa hizo stori za mongei, ukapata sasa amepiga mongei amebleki tena, watu wakaona hii ni ile story ya kawaida, lakini sasa watu walikuwa surprised tu, wanashindwa msee si ametoka tu OC hata ni story yake venye alipelekwa OC ilikuwa imeinvolve makarao.
Yaani kuna yule ampigika sana na maisha akaona acha nende zangu Arabuni kwenda tafuta mokoto ili nijie nianzishe maisha yangu. Vile vile bado kwenye kategori hiyo hiyo kuna yule ambaye amecheki amepata advantage ama green pasture akaona mimi nikienda zangu Arabuni nikienda nikipiga miaka yangu mitatu minne nitaweka pesa hii na hii nitakuja zangu nyumbani nitafanya ABCD, so let me travel to Arab country so that I can save this certain amount.
So ukapata wasi wameona, ah, hii ni kama kawaida nini na nini, so ukapata watu wanamlenga. So ilikuwa ni chali mmoja ndo alikaa akaona juu chali ako na experience ya kuwa nurse nini, akaona si yeye anakuwa vitu za kuangalia pulse and all, akaona juu anakuwaga na background ya nurse, wacha angalie huyu msee kama ako sawa.
Na kuna wengine ambao pia wametoka kwenye familia ambazo ziko stable tayari, yani yeye kwao hakuna shida yoyote na kwao hakuna shida ya gari in a way that ingemfanya yeye atoke kwao asafiri aende zake Arabuni kwenda fanya mahangaiko ama kwenda tafuta mahangaiko.
Akaenda akaangalia pulse yake sawa. After some time, like after like 1 hour, 2 hours, huyu msee hajaamka.
Na ni vijana wadogo sana, ma 20s hapo, na ukiangalia ma early 30s sana sana, but very few utapata ni vijana ambao familia zao ziko stable tayari, lakini kwa sababu kwao amechosha, yani kwao amekanywa, amepewa sheria, amepigwa Amepigwa vya kutosha, apelekwa kwa makesi apelekwa kwa makoti, apelekwa kwa police stations, akichukuliwa yaibia watu nyumbani, akaonekana sasa huyu tumchukueni, tufanye nini?
Wase wakamwita wakamwonyesha, huyu msee tangu hata apige mongei ya bleki hajaamka. Huyu msee akaona, hebu acha naenda nikaangalie pulse yake iko aje. Kwenda kuangalia akapata pulse yake imerudi down. Yaani huyu msee ni kama saa Sasa imeanza kureact juu hata alianza kusweat, ana shake, lakini aamki. So msee akaona sahii mahali imefika, itabidi msee sasa itabidi tumuitie ambulance roho safi.
Tumpelekeni Uarabuni, aende akateseke Uarabuni kule, at least akirudi baada ya miaka miwili mitatu atakuwa amereform.
Wakapiga ambulance, ambulance chali na akapelekwa hosi. Sasa kufuatilia fuatilia, chali sahii ako ICU.
Na mwingine ni yule ambaye alikuwa ni mlevi, ambaye labda ilikuwa kila wakati mapombe, masigara, mabangi, kila wakati yeye ni starehe zisizoeleweka, wanawake huku na huku, asikii la mwadhini wala mteka maji msikitini.
So sahii chali hata watu wajui kama hata ataamka ama story iko aje ama kuliendaje, but sasa kampuni imeamua enough is enough. Hao machali wote watatu, Jose, Peter, Liki, wote wataenda home.
Ndio posa wazazi wake wakaja kwa pamoja wakaamua huyu tumtafuteni agent ili tumsafirishe ende zake Uarabuni, aende akatesekee Uarabuni.
Aliki if ata make it ako ICU bado. Hawa wase wengine wote, hata Jose mwenye alikuwaga ni ati sijui security, sijui akarudishwa kwa cleaner, pia anaenda home.
Baada ya miaka mitatu minne akisharudi atakuwa amereform na ataendelea na maisha yake ya kawaida kama wenzake ambao wametulia.
Sasa noma ni ati
Ladies and gentlemen, I'll tell you that the same people, they are the same guys ambao wanasumbua sana sana hapa, andasema Uarabuni kwa ujumla, acha nisiseme Gulf ama nisiseme, acha nisiseme Qatar, sorry, but the same people ambao tunaongelelea hapa, they are the same people ambao wakija hapa wanasumbua.
mongei, sijui sasa fate yao iko aje, sijui kama hata watarudishwa, but inaambiwa warudishwe. But sasa yani as in, kwa nini watu wanajiweka kwa hizi situations? Kwani noma ni gani? Sababu unapata wase wanajiweka kwa kupigaga tu mongei na mtu atakula.
So the story ambayo tunaongelea hapa ina include three guys, but let's speak about these two boys ambao wanaongelewa sana sana hapa.
Kwani hizo hata sijui mongei, sijui hata inatengenezangwa na nini. Afadhali hata badala ya kupiga makaunta, uende tu ubuy pombe yako tu safi, upige tu pombe yako vizuri bila hata stress mob.
Mvulana wa kwanza ambaye alikuwa ni security in a certain company ya security ambao tuko hatujakuwa tayari kutaja jina lake, nitasema hivyo.
Unakata maji na zote kwa kaunta na hata ujui hawa wase wametengeneza hizo vitu na nini, yaani hata sijui aje, but sasa unapata wase wanajirasisha, yani watu wameamua kujirasisha.
Alikuwa anapiga sana ile chang'aa, yani alikuwa ni mtu wa chang'aa saa yote mpaka in a way that anashindwa mpaka kwenda zake kazini. In a way, yani unakunywa chang'aa mpaka unalewa in a way that unashindwa mpaka kwenda zako kazini. So mimi niliona mpaka hii kitu.
So chali ako ICU, but huwezi jua ni situation gani inamweka kwa hiyo situation ya kukata maji hiyo design, ama kuna wasee wako huko mtaani wanajaribu kupresha wasee huku hivi, unapata mtu hawezi fulfill demands za home na bado demands zake, sababu do unapata ni kidogo, lakini unapata hata kama ni aje, hata kama ni aje, unapata kuna wasee wanabelieve kwa accommodation, wanaambia wasee, lakini hata kuambia So chali sahii ako ICU, so watu wa Mongei, I hope mnasikia, I hope mnaona vitu zina happen.
There's a certain camp ambao nilienda nikapatana na Campos ambaye alikuwa ni Mkenya na akanionyesha mpaka video. Yeah, he showed me some videos. Akanambia, "KG, talk to these people bana. Ongelesha watu wako kutoka Kenya." Huyu jamaa aliniambia tu live, the guy was not a Kenyan, but akanambia, "Talk to these Kenyan guys, angalia huyu anafanya kazi ya security, asubuhi anapaswa arauke ende zake kazini, but angalia sahi amelewa, amelewa mpaka amejilaza chini, yani amelala tu hivi, yani jamaa amelala kwa staircase ya accommodation ile ya kwa apande juu, amelala vizuri kabisa, hana uniform. The guy is supposed to arauke kesho yake the following day ili arauke ende zake kazini, but kwa sababu ya ulevi ambao yuko nao hata hajitambui.
So kama wewe ni Mongei, achana macounterfeit, enda
Ukiangalia suruali yake, mi video nilionyeshwa, yes, I told the guy to send for me the video, but akanambia siwezi kutumia hii video maana najua yeye KG utaenda utaandika hii video wakati video mimi nimeituma tayari ofisini.
pombe yako safi, hata kama ni aje, ubuy tu mzinga yako clean, upige pombe yako bila hata stress mob, alafu above all kule at least upate uko na nguvu, lakini unapata kamsee ni kawiki kamse tu hata akakata alafu pia unaenda kupiga mongei tu ya kwanza chakula, alafu we sasa unaamua kujibadilisha na unauziwa na hao mapandre.
But unapata mtu amelewa mpaka hii suruali yake huku nyuma mpaka ule mtaro, astaghfirullah, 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 ule mtaro wa kwenda kwa matako kule chini, ile alama, nafikiri mnaelewa ile alama kwamba huu ni uchi kabisa, mwanamume mzima lala hivi jitumbo tu hivi, hata hajali kabisa kabisa kabisa, he doesn't care, amelewa kabisa mpaka anaambia wewe unafaa kwenda kazini wewe, ati nitafutie reliever mister and I mean, what is that surely?
Pandre amekulipa akili vibaya sana saa zingine, but anyway, really hatuwezi jua ni situation gani inamfanya kupiga mongei, but guys, pray for our fellow Kenyan ako hosi nini imefanyika.
Na ukienda ulizia amefanya nini, unaambiwa ati akunywa mng'ei sijui ya 10 real, sijui amekunywa mng'ei sijui ya 12 real.
Please mwombeeni atoke tu poa.
Seriously?
I hope kila kitu itakuwa sawa and I hope familia yake inaweza at least kumpatia tu advice juu wasee wengi wameshindwa advice, ndio maana unapata mtu ametoka hosi, wewe pata makarao mpaka wanaitwa, lakini msee bado hata hataki kusikia kitu yoyote, hata kama nini inasema ye bora tu ampiga mongei ako sawa, kitu yoyote ita happen ile hapana nini.
Seriously? Guys, what is this? Unajua ukija ukiongelelea hapa unaonekana utaambiwa acha kujifanya wewe ni msamaria mwema sana, ama acha kujifanya wewe unatenda mema zaidi. No, but nikija nikisema hivi ni kwamba mi mwenyewe it's like I'm advising myself while I'm advising you as well pia ambao unafanya hichi kitu, ama wewe ambao unajua kuna mtu ambaye anafanya hichi kitu. Sio raha ya kwamba mtu anapiga mung'ee aje aonyesha kwamba mung'ee ni mtamu, sijui hizo stories zinaongelewa ni stories za ajabu.
Noma ni ati ye hataki kusikia, ye hataki kujua hata hii ni story ya hii weekend yenye imepita.
There's someone nilikuja nikamwona kwenye comment hapo, amekuja akasema hizo story sister anaongea ni stories za ajabu, mung'ee ni mtamu sana.
Alibleki akapelekwa kupelekwa hosi, makarao akakaa wakaona, ah, msee hajakuwa na manoma mob, but walipigwa fingerprint, hajakuwa na manoma, hii ndio noma ya kwanza amepiga mongei na nini, akapelekwa hosi.
Manze bro, I'm telling you, hiyo kitu mimi nishaona baadhi ya watu ambao wanakunywa hiyo kitu na wanalala, ikifika asubuhi wanaenda wanaamshwa kwa kitanda yao hivi.
So kapata ametreatiwa akarudi accommodation.
I saw two people, mimi najua mmoja alikuwa ni dereva, amelewa, amepiga mng'ee oversize, amelipwa mshahara kama leo, the following that night yake amepiga machupa za mng'ei, ameenda amelala kwenye gari yake kwenye steering hivi, amelala juu, yeye ni dereva na hataki kuchelewa duty.
Hata siku yani nikaa alirudi on Friday, on Saturday akaingia kwa hizo stori za mongei na hata alikuwa weak bado. So aliingia kwa hizo stori za mongei, ukapata sasa amepiga mongei, amebleki tena, watu wakaona hii ni ile story ya kawaida, lakini sasa wakakuwa surprise juu wanashindwa huyu msee ametoka tu hosi juzi, hata ni story yake venye alipelekwa hosi karau.
Sasa akaona afadhali alale kwenye gari ili ikifika asubuhi wale ambao wanafaa awatoe awasafirishe ile gari watakuja watamwamsha pale kwenye gari ili afanye nini, awasafirishe wapeleke kule ambako wanaenda. Asubuhi walikuja akaamshwa hivi, gari inatingizwa hivi, anaamshwa hivi, jamaa amki.
So ukapata wasee wameona, ah, hii ni kama kawaida nini na nini, so ukapata watu wanamlenga.
Polisi wameitwa pale, ambulance imekuja, amefungua mlango na nguvu, amevunja lock, jamaa apatikana nini?
So ilikuwa ni chali mmoja ndo alikaa akaona juu chali ako na experience ya kama nursing, akaona yeye anakuwaga na hizo vitu za kuangalia
Jamaa amededi, the guy had gone, jamaa amekufa hivi hivi tu. Kwa sababu gani?
Ya pulse and all. Akaona jua na
Mwingine naye pia anatoka zake accommodation, jamaa ametoka zake not, I mean anatoka zake vacation.
kuwaga na background ya nurse, wacha angalie sawa. Yeye akaenda akaangalia pulse yake sawa.
Imagine mtu ameenda vacation for almost 70
After some
Akaanza kupiga mng'ei over, yani ku over drink.
hajaamka. Huyu msee akaona, hebu acha niende nikaangalie pulse yake iko aje.
Jamaa na unacheki huyu mtu ametoka vacation, hiyo starehe yote kwa nini kuipata nyumbani?
Kwenda kuangalia akapata pulse yake imerudi down. Yaani huyu msee ni kama saa hii body sasa imeanza kureact juu hata alianza kusweat, ana shake lakini aamki.
What's up? Mtu amerudi na mastress yake, hujui ni stress amezipata wapi. Amerudi, amekuja, amepiga mng'ei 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 mng'ei, amelala. Ikifika asubuhi anafaa kwenda ofisini ili akafanya registration, kwa sababu aonyeshe ofisi ya kwamba amerudi.
So msee akaona, sahii mahali imefika itabidi msee sasa itabidi tu tumuitie ambulance roho safi.
Afika asubuhi, jamaa kambusi ameenda amemtafuta kwa room yake, alimwamshe, jamaa patikana amededa, ameblack hivyo, khalas.
Wakapiga ambulance, ambulance ikakuja ikachukua chali na akapelekwa hosi.
Ambulance imekuja, anamshika mshika mshika ambulance, watu wanatoa zile vitu wanaweka hapo, wanaanga, watu wanamwambia kambus, khalas, ameisha huyo.
Saa kufuatilia fuatilia, chali sahii ako ICU. So sahii chali hata watu wajui kama hata ataamka ama story iko aje ama kutaendaje.
Pombe, you can just imagine watu wangapi ambao wame lose job zao hapa Qatar.
But sasa kampuni imeamua enough is enough, au machali wote watatu, Jose, Peter, Aliki wote wataenda home.
Hata hii story ambayo tunaongelea hapa, mimi story tunaisikia hapa ni story ambayo ya mtu ama hawa watu vijana wote wame lose job zao wote. Wame lose jobs kwa sababu gani?
Aliki if ata make it from ICU anaenda home.
Amechukuliwa mtu ni mlevi, amepelekwa hospitali kwa sababu ya kwamba amepatikana hajiwezi, hajitambui, amepelekwa hospitali.
Hawa wase wengine wote hata huyu Jose mwenye alikuwa ati sijui security sijui akarudishwa kwa cleaner pia anaenda home.
Kufika hospitali amepewa first warning, second warning, but still bado mtu mwingine amelewa, na kwa sababu yeye amepewa ile we know we had someone from our company, we had someone from our company ambaye pia alikuwa na hiyo tabia pia those days, like 4 years back, 4 years back before I changed that company.
Sasa normally hawa wase wa Mongei wenye wanauza Mongei sijui sasa fate yao iko aje, sijui kama hata watarudishwa, but watarudishwa. But sasa yani as in, kwani watu wanajieka kwa hizi situations? Kwani normally sababu unapata wase wanajieka kwa kupigaga tu Mongei na mtu hajakula.
Jamaa alikuwa na huo ulevi pia, jamaa alikuwa na ulevi na yeye pia alikuwa key controller, alikuwa key controller.
Kwanza hizo hata sijui ni Mongei sijui inatengeneza kwa na nini. Afadhali hata badala ya kupiga macounterfeit, tuende tu ubuy pombe yako tu safi, upige tu pombe yako vizuri bila hata stress mob.
I'm sorry to say this because I'm very much sure he is close friend of mine, ataona hii video, and I'm sorry bro for that event what happened to you. But hiyo siku yeye alikuwa tabia kwamba anachukua gari, anachukua gari akienda kulewa.
Unapata bado na zote ni macounterfeit, na hata ujui wase wanatengeneza hizo vitu na nini, yani hata sijui zinatengenezagwa aje.
Alikuwa anachukua gari yote ile ambayo anajisikia, anaenda analewa, akishamaliza kulewa anarudi zake. So that day alienda akalewa, yani alijisahau, aka overdrink.
But sasa unapata msee anajibastisha, yani watu wameamua kujibastisha, so chali ako ICU, but huwezi jua ni situation gani inamweka kwa hiyo situation ya kupata design, ama kuna wasee wako home mtaani wanajaribu kupressure wasee huku hivi, unapata mtu hawezi fulfill demands za home na bado demands zake, sababu do unapata ni kidogo, lakini unapata but hata kama ni aje, hata kama ni aje, juu unapata kuna wasee waambiliki kwa accommodation, unapata unaambia wasee, lakini kuna watu wasikiagi hata uwaambie aje hawasikiagi.
Ndo pale alipokuwa anataka kurudi sasa, ile gari akagongesha. Na aligongesha nani? Guess, aligongesha Mpakistani. Alitoka nje kumpigia mpaka magoti, kumwomba msamaha yule Mpakistani, kumwambia kwamba hii kesi tuisolve, gari yako mimi nitaitengeneza, nitakupa pesa yote ile nataka gari yako itengeneze. Lakini Mpakistani nani? Alimwambia no, lazim shorta iji hina. Alimwambia lazima askari wakuje hapa washuhudie, na akapigia polisi wakaja wakashuhudia. What happened? The guy was deported. The guy was deported. Kampuni ilijaribu kumshikilia hivi na hivi na hivi, but huyu mwingine ambaye tunaambiwa hapa alikuwa security pia, yeye naye pia akalewa.
So chali sahii ako ICU, so watu wa Mongei, I hope mmesikia, I hope mnaona zina happen.
After kulewa ameenda amefanya ajali na gari ya kampuni.
So kama wewe ni msee wa kupiga Mongei, acha na macounterfeit, enda ukachukue tu pombe yako safi, hata kama ni aje, ujibuy tu mzinga yako clean, pombe yako bila hata stress mob, alafu above all ukule, at least upate uko na nguvu.
Kampuni imemsaidia at least ikamtoa kwenye department ya security ikamweka kwenye department ya cleaner, awe cleaner kwenye ile accommodation. Guess what? Kumbe it is as if kampuni ndio inamwambia kaa hapa accommodation ufagie unywe pombe zaidi. Jamaa kumbe ndo kama akawa yanywa pombe kupindukia hata kuliko vile alivyokuwa security.
Unapata kamsee ni kawiki kamsee tu hata akanaga nguvu, alafu si unaenda kupiga Mongei, kitu ya first hata hujakula, alafu we sasa unaamua kujibastisha na unauzwa na hao mapandre wamekupiga akili vibaya sana.
So these are things ambazo sidhani kama twapaswa tu twaja twaongeleshana kila siku, kwa sababu we are grown up people, na watu wote ambao wamesafiri mpaka umetafuta passport yako, umeenda kwa agent, umepewa visa, ticket, umepanda ndege ukasafiri mpaka uko hapo unafanya kazi.
Eish, saa zingine but anyway, utalii hatuwezi jua ni situation gani inamfanya kunywa Mongei, but guys, pray for our fellow Kenyan ako hosi and hatujui nini itafanyika.
I'm very much sure kwamba we ni grown up na unajua kitu gani ambacho kimekufanya ukuja hapa, na kama umetoka Kenya kwa sababu wazazi wako wamechoka na wewe ukuja hapa kama rehab, then take that advantage ili at least ukirudi zako nyumbani you show your parent that gratitude, yaonyesha kwamba you have done something in your life, ya kwamba umechange maisha yako na sasa hiyo ni mtu mwingine tofauti sana.
Please mwombeeni atoke tu poa. I hope kila kitu itakuwa sawa and I hope familia yake itaweza at least kumpatia tu advice. Ni wasee huku hivyo wameshindwa kumpatia advice, ndio maana unapata asikii mtu ametoka hosi yaani unapata makarao mpaka wanaitwa, lakini msee bado hata dai kusikia kitu yoyote, hata kama nini yenye inasemwa, ye bora tu apige mongei zake ako sawa, kitu yote ita happen ile hapa ntambua yani.
It's possible, I'm telling you. Yes, inawezekana. Lile ambalo nadhani kwambia kama haliwezekani linawezekana, na uamuzi moja tu, only one decision, ukisema I'll do it, then you're gonna do it. Mbona kuna watu ambao hawakunywi pombe, kuna watu hawavuti sigara na they are surviving this life.
So ukapata wasi wameona, ah, hii ni kama kawaida nini na nini, so ukapata watu wanamlenga. So ilikuwa ni chali mmoja ndio alikaa akaona juu chali ako na experience ya kama nurse nini, akaona si yeye anakuwaga na hizo vitu za kuangalia pulse and all, akaona juu anakuwaga na background ya nurse, wacha angalie umse kama ako sawa. Yeye akaenda akaangalia pulse yake akapata iko sawa. After some time, like after like 1 hour 2 hours, umse hajaamka. Wase wakamuita wakamwonyesha, umse tangu hata apige mongei ya bleki hajaamka. Umse akaona, bu acha niende nikaangalie pulse yake iko aje. Kwenda kuangalia akapata pulse yake imerudi down. Yaani umse ni kama saa hii body sasa imeanza kureact juu hata alianza kusweat, ana shake lakini aamki. So mse akaona, saa hii mahali imefika itabidi umse sasa itabidi tu tumuitie ambulance roho safi. Wakapiga ambulance, ambulance ikakuja ikachukua chali na akapelekwa hosi. Sasa kufuatilia fuatilia chali sahii ako ICU. So sahii chali hata watu wajui kama hata ataamka ama story iko aje ama kutaendaje. But sasa kampuni imeamua enough is enough, au machali wote watatu Jose, Peter, Aliki wote wataenda home. Aliki if ata make it from ICU anaenda home.
Hawa wase wengine wote, hata ujose mwenye alikuwa gani ati sijui security, sijui akarudishwa kuwa cleaner, pia anaenda home. Sasa noma ni ati hawa wase wa Mongei wenye wanauza Mongei, sijui sasa fate yao iko aje, sijui kama hata watarudishwa, but inafaa warudishwe. But sasa yani as in, kwani watu wanajiweka kwa hizi situations? Kwani noma ni gani? Sababu unapata wase wanajiweka kwa kupigaga tu Mongei na mtu hajakula kwanza hizo, hata sijui ni Mongei, sijui hata inatengeneza kwa na nini. Afadhali hata badala ya kupiga ma counterfeit, uende tu ubuy pombe yako tu safi, upige tu pombe yako vizuri bila hata stress mob. Unakata maji na zote ni ma counterfeit, na hata ujui hawa wase wametengeneza hizo vitu na nini, yani hata sijui zinatengeneza aje. But sasa unapata msee anajibastisha, yani watu wameamua kujibastisha, so utalia kwa ICU, but huwezi jua ni situation gani inamweka kwa hiyo situation ya kukata maji hiyo design, ama kuna wasee wako home mtaani wanajaribu kupressure wasee huku hivi, unapata mtu hawezi fulfill demands za home na bado demands zake, kwa sababu do unapata ni kidogo, lakini unapata, but hata kama ni aje, juu unapata kuna wasee waambiliki kwa accommodation, unapata unaambia wasee.